No, challenge ni yani kila kazi ina challenge. Kwa hiyo hivi vinavyotokea kwangu ni kwa sababu tu naivaa character, alafu ile character ninayoivaa imeonyesha mafanikio makubwa. Laiti kama ningekuwa nafanya afu haina mafanikio, watu wasingekuwa wanaongea. Kwa hiyo kawaida tu, yeah.
Okay. Tuliona moja kati ya interview zako ulizungumza kwamba ule uhusika wa kike ambao unauvaa unapata deals nyingi sana. Tumekuona umevaa nini kitu kama bra, ilitrend sana ile picha na ukaahidi kwamba kuna picha zingine zinakuja.
Yeah. Yeah.
Ni kweli ulikuwa serious au ilikuwa ni comedy ulizungumza?
Kikubwa ni kwamba wanafunzi inabidi waelewe, wasome vizuri, na wakisoma elimu itawafikisha mbali.
Tunaomba ujibu swali.
Elimu ikiwafikisha mbali wanaweza kufika kwenye mafanikio ambayo wazazi wao na familia zao kiujumla inahitaji.
Zitawasaidia.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa wanafunzi wajitahidi sana.
Na wasome kwa bidii.
Ulichukuliaje ile alivyoonekana Stan Bakora kama anatoboa kitovu kama mtu ambaye unavaa uhusika wa kike?
Wamekula biriani. Wamekula biriani ya watoto.
Next time tutazungumzia, ila leo tuki deal na ndugu zetu hapa, wadogo zetu, itamata zaidi.
Watoto.
Yeah.
Labda na nyongeza kidogo katika hilo, ushawahi kujutia pengine kuvaa husika ambao pengine unavaa alafu kazi kwa unajutia kufanya?
Hapana kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho nimeumbwa nacho. Naamini kwamba Mungu alinipa kipaji ambacho mtu kwa nini asimpe mwingine akanipa mimi? Kuna watu wengi wanatamani kufika hapa nilipofika lakini hawajafika. Lakini mimi Mungu amenipa hicho kipaji, kwa hiyo nakitumia vizuri na ndio maana unaona kinanifanikisha. Laiti kama ningekuwa na kipaji cha kuigiza alafu nikaenda kufanya kazi garage, nisingekuwa kama hivi hapa leo nilivyo. Kwa hiyo Mungu amenipa kitu ambacho nimekifanyia kazi na kimenifikisha hapa. Yeah.
Okay, kitu gani cha msingi ambacho pia wanafunzi umewahasa wajivunia hasa kutoka kwako, kwa sababu najua wanakuangalia mara ndio mashabiki wako wakubwa.
Yeah. Yeah.
Kitu gani kabisa ambacho wazingatie kutoka kwako?
Wanafunzi wazingatie kujiamini, kuto kusikiliza maneno ya watu. Kama mtu unahisi una kitu unahitaji kukifanya, bora ukifanye. Alafu chengine ni kuhusiana na mitandao. Siku hizi kumekuwa kuna mambo mengi sana mitandaoni, kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kwa hiyo mimi kikubwa nawaambia tu wawe smart. Yaani wawe smart jinsi ya kutumia mitandao, yani wasishawishike, sijui mtu anakuja anamwambia hivi, anafanya hivi nini. Kwa hiyo kikubwa ni wazingatie masomo, lakini kwenye mitandao hakuepukiki. Kwa hiyo wataingia, wakiingia wawe makini na hiyo mitandao. Kwa hiyo mimi nilichowalenga zaidi, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimetokea kwenye mtandao, nimefahamika kwenye mtandao, na hata hapa nilipofikia mtandao ndio ulikuwa una nguvu kubwa sana ya kunifanya mimi niwe hivi. Kwa hiyo ni najua yani na experience kubwa kuhusiana na mtandao, niambii kitu. Kwa hiyo kikubwa waizingatie tu.
Kwa maana kitimtim na mme wako kwenye kitimtim yuko hapa, tunaomba uhusika kama unamkaribisha
Yeah.
Unapotaja mume wako taja kwa adabu.
ndani,
Tuhusika kama
kama unamkaribisha ndani karudi sasa nyumbani,
Tumekaribia na mabao.
sijui next time inshallah jamani.
au hujavaa husika unaogopa?
Kweli hivi itakuwa hatari kidogo. Yeah.
Kwa timu kubwa kabisa ambayo pia leo tumeiona leo shuleni hapa, labda pengine kwa watu ambao mara kwanza wanaona, tupe siri ya mafanikio ya hii timu ambayo sasa hivi tunaweza kusema ni moja kati ya timu ambazo zinatazamiwa sana kwenye comedy.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kuwa hapa, kwa sababu bila yeye tusingekuwa hapa. Cha pili, hii timu bwana, tunafanya kazi kwa pamoja. Tukikerana tunachambana, we tunaekana sawa. Lengo na madhumuni ni kujenga. Lakini pia nahisi tumekutana watu wote tuna discipline, alafu tunajua tunachokifanya. Kwa sababu ukiangalia watu wote wa kitimtimu watoto wa mbwa, wote maskini. Sisi hatujazaliwa tukakuta hela, au sio ndugu yangu? Umezaliwa ukakuta babako ana hela?
Ndio hivyo hivyo. Ah.
Umezaliwa ukakuta mamako ana hela? Kwa hiyo ni watu ambao tumetokea kwenye hali duni. Kwa hiyo tukiipata nafasi tunaifanyia kazi kikweli kweli. Kwa hiyo tuseme tu tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi. Cha pili, tunafanya kazi kwa bidii, tunaambiana ukweli kwa sababu watu hawapendi kuambiwa ukweli. Na hizi ndio maana ili kundi lina mwaka wangapi sasa hivi? Watano, wanne?
Kama watano.
Mwaka wa tano tunafanya kazi pamoja. Kwa sababu tunaambiana ukweli, tunafanya kazi pamoja. Labda hiyo ndio siri.
Okay.
Yeah.
Mnafanyaje kazi sasa? Kuna mmoja wenu ambaye pia anawalipa pesa wenzake ili muweze kufanya kazi au mnafanya kazi as a family?
Tunafanya kazi kama unavyojua, ukifanya kazi lazima kuwe kuna mambo ya shulubu, shekeli. Kwa hiyo kuna kampuni ndio inatulipa, tunafanya kazi, tunaendelea. Sio familia, maana lazima maisha yaendelee, kila mtu ana familia. Kwa hiyo tunafanya kazi na tunalipwa. Yes.
Sawa. Katika timu yako ya kitimtim, labda nani mzinguaji kati ya hao wawili?
Hamna.
Nadhani mzinguaji anaeleweka jamani, kwa nini hamuoni mzinguaji?
Mzinguaji hakuna.
Dulvan au?
Au yuko pembeni yetu.
Hamna.
Yaani nategemea tu siku mtu akiwa na njaa ndo atazingua sana. Yeah, sio mzinguaji sana ila
Nani?
Usimsingizie bwana.
Asikusingizie.
Mimi uzinguaji wangu bwana katika kufanya kitu kizuri. Sawa. Kwa hiyo mtu anapofanya kitu ambacho mimi sikihitaji, hapo lazima tuzinguane. Tunazinguana ili uweze kufanya kitu kizuri. Ndio maana naona mimi mzinguaji katika hilo. Unajua fanya hivi umekosea, staki, staki, unaona ananizingua nini, ananikatisha tamaa na nini, lakini nafanya kitu ili uweze kufanya kitu kizuri.
Okay. Moja kati ya clip yenu ambayo pia ilitrendi sana ilikuwa behind the scene ile ambapo mlikuwa mnabishana kuhusiana na wewe una bipolar, mimi sina bipolar, una bipolar.
Yeah.
Hem, share sisi kuhusiana na ile clip ilikuwaje?
Bwana, hiyo clip ni ukweli, huyu kuna udaku aliniletea. Akaniambia kuna msanii mmoja niseme. Akaniambia kuna msanii mmoja ana bipolar, leo anafanya vitu, kesho anayarekebisha, jioni yake anafanya kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni umbea ambao tuliudiscuss kabla ya kufanyaje kushoot. Sasa kwenye kushoot pale ndo ikaja wewe una bipolar, basi ule umbea wote ambao tulikuwa tumediscuss ukawa umekuja. Kwa hiyo tunachekaga sana, tunacheka. Kazi sio rahisi. Ni ngumu.
Mnaihandle vipi hii situation? Moja kati ya maneno ambayo pia yanatupiwa sana kati yenu ni kuhusiana na issue nzima ya Dulvan. Najua mnakutana sana na hili swali katika timu ya kitim tim, labda pengine mnaihandle vipi hii situation kwamba watu wanamzungumzia vibaya Dulvan kutokana na uhusika ambao pia mara nyingi yeye huvaa uhusika wa kike yani.
Kaka yake hebu aongee hilo swala, maana mimi nishaongea sana.
Sana.
Na light kama Watanzania wangemuona huyu mtoto location anavyokuwa anafanya, wangeongea jambo.
Mimi nafikiri ni kipawa ambacho anacho na karakta ambayo ameamua yeye kuifanya.
Sogea mbele hivi. Njoo mbele hivi.
Sio yeye wa kwanza duniani nafikiri. Pia sio yeye wa kwanza Tanzania. Sio yeye wa kwanza Dar es Salaam kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ameamua kufanya hicho ili kufikisha ujumbe kwa namna ya karakta yake. Sisi tumeelewana.
Hatuja kuelewa.
Eh?
Labda mume aongee, mume wake aongee.
Asante sana kwa kufika isha sehemu husika, kwa sababu ndo naisimamia swala zima la Dazo.
Ndio.
Na wewe kwenye maisha chochote kile lazima kikiwa kinafanya kitu ambacho kinakuwa kinavaa husika halisi, ni lazima kiongelewe, kwa sababu kuna watu wengi sana wamecheza karakta za kuvaa kike, lakini wengi wanafanya, wengi nadhani mnaona ni wengi wanafanya, lakini kilichotokea Dullah ametokea kuvaa ile husika wenyewe lile, yani acha kugushigushi kwamba unajifanyisha. Unajua kuna ile kujifanyisha, lakini mtu unauvaa kweli, mtu akiangalia yes. Sasa ile watu ndo inawachanganya. Sasa kwa sababu inawachanganya na wenyewe sasa wasijichanganye. Huyo anaitwa Dulvan akiwa kwenye husika anaitwa Dazo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndio inawachanganya watu wengi sana kwa husika aliovaa ule wenyewe ule. Ndio
Waambie anapataga shida, kuna muda anajisahau wakati anachambana anaongea sauti lake la kiume.
na tunapiga.
Ah, wewe mnarudia sini wakati.
Mimi napiga.
Sana.
Naambia wewe vipi inakuaje? Ah, wewe vipi? Unapiga rudi mwenyewe. Naambia hiyo ndio nataka mimi.
Yeah.
Si umeelewa? Kwa hiyo yeye mwenyewe ameamua kucheza husika ambao unafanya mpaka mtu anachukulia ile yeye. Ndio maana watu wengi wanachanganya, wewe kama mwanamke huyu dada naye, jamani, huyu dada, maneno mengi unasikia, lakini kwa sababu amevaa husika ule wenyewe, sio kugushigushi, ule wenyewe. Dela likiamua kukunjwa hapa linakunjwa kweli. Si umeona bwana, wanasema mwanamke dela, mwanamke dela kweli. Sio mwanamke dela unamwambia mwanamke dela kumbe mwanamke tupepee tu. Ah. Unaliminya kweli. Kama ni kwenye box unaliminya kweli. Watu wanaliona dela. Sijui umenielewa? Nadhani umenielewa.
Mume halali kaongea bwana. Kwa hiyo situation ya Dulvan wewe kama mume wake unaichukuliaje? Achilia mbali yuko ambapo unaongea wewe kama mume wake kwenye uhusika wa uigizaji.
Sasa kama mume wake ndachukuaje wakati ndo mume wake? Si nishachukulia tayari.
Fresh tu.
Kama mtindi, sio fresh, mtindi kabisa.
Okay. Sawa.
Kuna jambo? Are you okay?
Sisi tunawashukuru tu kwa leo kuja hapa.
Tuko sawa.
Sisi kama wanafamilia wa Kitim Tim, Kitim Tim Team, tumeamua kuwa na project yetu ambayo itakuwa endelevu kama Mwenyezi Mungu akitusaidia. Lengo na madhumuni tutakuwa tunadili na shule as Kitim Tim Charity, tutakuwa tunawatembelea, tunawa-inspire kwa sababu unajua kuna masuala ya kipaji na shule. Hivi vitu tungependa wanafunzi wavikazie, wasivisahau. Na pia kuhusu kuelimisha kuhusu mambo ya mtandao na shule. Mambo ya kimtandao ya jamii tunaona sana inavyoharibu wanafunzi. Na sisi kama wana Kitim Tim tungependa kuchangia na kuwaelimisha hao wanafunzi kuhusu hayo maswala. Pia kuwasaidia vyakula, hata kuwalipia ada, hata kufanya chochote kile ambacho tunaweza kufanya. Lengo na madhumuni ni kuonyesha kwamba wasanii wachekeshaji wa Kitim Tim tuko pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo na Watanzania wengine tunasema asante kwa kutupa hii nafasi. Tunajua kuna wachekeshaji wengi sana wanafanya vizuri. Sio kwamba wana Kitim Tim ndo tunajua kuigiza ile mpaka moto unawaka, lakini wao, lakini Watanzania wametupa nafasi hii.
Yaani sana.
Kwa hiyo tunashukuru, na hii itakuwa ni moja ya kurudisha kwa jamii yetu kupitia wanafunzi. Tunawapenda sana wanafunzi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.